Naitwa Sada Ngalawa, mwenyekiti wa kikundi cha Mazingira Group chenye maskani Ndiuka, kata ya Igumbilo, manispaa Iringa. Tumeona ni vizuri zaidi tukaunga mkono azimio la upandaji miti katika vyanzo vya maji. Kwa sasa hivi tuko hapa katika mto Ruaha Mkuu, ambao tuliona eneo hili ambalo tumelichagua si kufanyia kazi ni eneo ambalo wananchi wa Iringa wale wenye mifugo walikuwa wameamua kufugia mifugo katika hili eneo, lakini bado wale wafatua matofali waliokuwa wanapita kando ya huu mto kukata miti na kuanza kuchomea miti. Hivyo sisi tumeamua kulilinda. Tunalilinda, tunapanda miti ili kuweza kuweka uoto asili kwa vizuri kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Tunashirikiana na wakazi wa hili eneo na wao wako tayari wamekubali kutusaidia kulilinda hili eneo. Pamoja na si wenyewe mara kwa mara tunakatisha, lakini bado kwenye eneo kama hili la kimkakati tumeamua kuanza kuotesha. Tunaweza tukua baada ya kuanzia mwezi wa 4 wa 5 tutakuwa na vitalu vya miti. Tutakavyokuwa na vitalu vya miti katika hili eneo, ina maana asilimia kubwa tutakuwa tunashinda hapa. Kwa hiyo itakuwa sio rahisi mtu kuingia.
Labda.
Tumepanda, kuna mizambala upoli, kuna miembe poli ambayo ni rafiki wa maji. Rai yangu kwa jamii, basi tujitahidi wote kwa pamoja, yani wasitegemee vikundi tu, hata mtu mmoja mmoja tuweze kushiriki katika kutunza mazingira yetu. Tunaambiwa tunza mazingira ili yaweze kukutunza. Lakini bado rai yangu kwa serikali, tulikuwa tunaomba sapoti kwa sababu toka tumeanza huu mradi nadhani tunasapotiwa na watu wa Iruwasa. Iruwasa ndio waliotupa hii miti kwa ajili ya kuweza kutunza hiki chanzo. Lakini tunategemea pia tutakwenda bonde, wao wakatusaidie mbegu pamoja na vifaa ambavyo vitatusaidia kwa ajili ya kuatika miche, kwa sababu hili bonde lote linahitaji kutunzwa. Kwa hiyo kwa miti tu ya kwenda kununua, ina maana inaweza isitoshe eneo, ila tukiwatika wenyewe itakuwa ni rahisi.
Mimi kwa jina naitwa Fidelis Mlula. Fidelis Mlula, naishi kwenye kata ya Igumbilo na ni mkazi wa Igumbilo, ni mwanakikundi. Kikundi hiki cha kutunza mazingira. Tumejiandaa vizuri. Vibao tumewapa tahadhari kabisa wale wenye mifugo ambao wanaleta mifugo kwenye hili eneo. Na vibao hivyo tumeshawawekea ambavyo viko sehemu peupe kabisa ambao wanaona, wanasoma wenyewe, na tumeweka makadirio kwamba shilingi 50,000 kwa kichwa kimoja cha ng'ombe, na kwa sababu tayari walikuwa wakichungia maeneo haya, na serikali ya mtaa nazo zimeshapewa taarifa, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa ameshapewa taarifa kwa kazi tunayoendelea kuifanya kwenye hili bonde, na tumeweka vibao viko vitatu, hivyo vyote vinazuia uharibifu wa mazingira kwenye kata, kwenye mtaa, kwenye eneo hili. Kwa kuwa tumeshatoa taarifa kwa viongozi, serikali ya mtaa zinajua, mwenyekiti wa mtaa anajua, mtendaji wa mtaa anajua, mtendaji wa kata anajua, na atakapoonekana mtu amevunja sheria, ina maana tutafikisha kwenye vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria ndio vitakavyotusaidia sisi kuhusu usalama wa hiki tunachokifanya kwenye hili bonde. Tunapokea jizia zote tunapokea, waingie kwenye kikundi hiki ili tuweze kusaidiana kutunza hili bonde, kwa sababu hili lipo kwa ajili ya jamii nzima. Kwa chochote mimi nashauri serikali yetu hasa hasa ngazi za chini zihamasishwe kuhusu kutunza mazingira na kutunza bonde hili ili litusaidie kwa ajili ya kuturahisishia kuwa na uhakika wa kupata maji wakati wote, ili tuwe na wakati wote wa kupata umeme, ili tusiendelee kupata shida kulingana na nyakati hizi tulipata shida sana swala la umeme.
Sisi tumeamua kutunza mazingira kutokana na hata hali ya hewa yenyewe. Nataka kuangalia hapa pana uwazi, ndio maana tumesema kwamba ngoja tutunze mazingira. Na bado tunashauri hata vijana wenzetu ambao wanaweza wakapata sehemu zenye uwazi, wanaweza wakafanya vitu kama hivi pia, sababu tunasaidia serikali. Kiukweli sawa, kila mtu na moyo wake, lakini sisi tumeamua kutunza mazingira kwa sababu kuna baadhi ya sehemu hata milimani humo, ndio maana watu wanazuiliwa hata kukata miti kwa ajili ya hali ya hewa. Maana hususa unaweza ukakuta hata mvua inashindwa kunyesha kwa sababu ya mazingira. Ina maana miti inakuwa imekatwa sana, na ndio maana tunaamua kutunza mazingira kwa aina hiyo.
Kwa sababu miti tunayoipanda kwanza kabisa inaleta maji.
Naitwa Benjamin Emmanuel Kadege. Mimi ni mtunza mazingira, ila nawaasa vijana wenzangu ambao wanajua labda serikali ndio inayoshughulika na mambo ya utunzaji wa mazingira, ni kwamba hii ni la wote, jamii wote, vijana wote, sio mpaka awe ndio serikali iangalie. Wewe mwenyewe unaweza kujitolea na kufanya na kutunza mazingira bila kufuata serikali yenyewe ndio ikupe jukumu hilo. Inataka wewe mwenyewe uanze kwanza wewe, ndipo serikali itakuja baadaye, ambapo serikali watakukuta akiwa unaendelea na utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Changamoto inayotukuja hapa kwa sisi kwa ajili ya kutunza mazingira ni kwamba kama hivi unapanda hii miti alafu unakuta wanaleta tena mifugo hawa watu, wakati sisi tunazuia mifugo isiingie kwenye hili eneo kwa sababu ndio sehemu ambayo ya hifadhi ya mazingira, haitakiwi kuharibiwa. Ila kadri tunavyozidi kuwaambia na kuwaasa, bwana, msiingize mifugo, utakuta watu wanaingiza mifugo kinguvu, wanatumia nguvu, yani wanatumia nguvu kubwa. Tunawaambia jamani, someni vibao vile pale vimeandikwa, hauruhusi, ni marufuku kuingiza mifugo katika eneo la hifadhi, lakini bado tunapata changamoto kama